Tumeanza kwa staili moja tu ya sisi wenyewe kufanya usafi. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 12 tutakuwa na vijana waandishi wa habari wa kutoka Dar es Salaam, watakaa Arusha kwa mwezi mmoja. Kazi yao ni moja tu, wataenda kila sehemu chafu, watapiga picha dampo kama hii, watapiga picha, alafu wakishamaliza kupiga picha watamtafuta kiongozi wa ile nyumba. Kama wewe ni baba wa hiyo nyumba, kama wewe ndio bosi wa hiyo ofisi, hiyo picha ya uchafu itachukuliwa, itawekwa, alafu na sura yako itawekwa pembeni yake, kwamba huyu baba mnayemuona ndio uchafu wake ndio huu. Alafu mwezi wa 12 tarehe 31 tutawatangaza watu wachafu kuliko wachafu wote duniani watakaokuwa wamepatikana kwenye jiji letu la Arusha na mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo nimeona ni wataarifa mapema mjue ya kwamba kampeni ya usafi, baada ya kumtangaza msafi namba 1, tarehe 31 tutamtangaza mchafu namba 1. Kwa hiyo kama unaongoza taasisi, jengo lako halijapigwa rangi, ni chafu, kama mbele ya nyumba yako kuna matope, kama wewe ni mama wewe unapika chakula alafu unachukua yale maji maukoko yale unamwaga barabarani, utapigwa picha ule ukoko, tutabandika sura yako na ule ukoko wako. Ni mara kumi watu wakujue wewe ni nani. Acha mambo ya kuvaa tai, ya kuvaa suti, ya kutafuta gauni nzuri, ya kuweka wigi, lakini kumbe wewe ni mchafu. Utakuwa na ubaya kwenye hilo jambo. Tutakuwa tunawasaidia tu Watanzania kujua kwamba kumbe wewe sio msafi. Ni hatuwezi kuwa na watu wanakuwa sehemu ya uchafu alafu watu wote tunaonekana watu gani? Kwa kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 31 itakuwa ni zoezi, wanapita tu, kazi yao kama ni jengo lako wanalipiga picha, kama linavuja wanapiga picha. Wakishamaliza wanafuatilia mwenye hili jengo ni nani, wakishaona ni fulani, wanachukua picha yako wanaibandika pale, jengo hili la huyu mtu. Sidhani kama hapo tutakuwa tumefanya ubaya, si ndio? Kwa wale ambao hatutaki kupigwa picha maeneo yetu machafu, dawa ni rahisi tu, ondoa uchafu mbele yako. Wenye maduka, kama una duka lako na hilo duka unajua kabisa mbele yake kuna uchafu, wengine wameacha mnyasi kama vile za mbegu, yaani unakuta sehemu ameweka vinyasi vimebaki vimejirundika tu sehemu, nyasi hizo zitoe. Tunataka sisi tuwe wasafi kama ambavyo rais wetu alivyo msafi. Kwa hiyo niombe tena na tena, hakikisheni kila mmoja ameweka maeneo yake kuwa kwa hiyo utapigwa picha ya eneo lako. Nimesema kama dampo hili, kama hili mstahiki meya unapigwa nalo, alafu pembeni kuna sura yako. Jamani, mnayemuona huyo ndio huyo. Shida yetu sisi ni moja tu, tuwatambulishe watu tabia zetu, tuwaonyeshe tabia zetu ya kwamba kumbe sisi ni wachafu, ila huwa tuna haki kuwa ni wasafi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeokoka. Lakini la pili, SUMAJKT nimeambiwa na mstahiki meya pamoja na mkuu wa wilaya wamewapa.